Viongozi wa kanisa la Wabaptisti Tanzania wameunda kikundi kinachoitwa Task Force, kinazunguka kwenye makanisa hasa huko Kigoma, kikiwafukuza wachungaji, kinafukuza waumini, kinawaumiza. Jeshi la polisi nalo linawasapoti, jambo ambalo ni kinyume cha imani yetu. Sehemu yenye amani inakuwa hamna amani. Huko Msambara waumini wetu wamefukuzwa, wameingizwa watu wengine wenye imani nyingine tofauti. Huko Titie hivyo hivyo, Kitema hivyo hivyo katika wilaya ya Kasulu. Ukienda Nyakitonto hivyo hivyo katika wilaya ya Kasulu. Sasa hivi zimetapakaa mpaka Buhigwe katika wilaya katika kanisa moja inaitwa Kirungu. Kote huko ambako Mungu tunamwabudu, tunanyimwa uhuru wetu wa kuabudu. Tunamwambia basi, kwa sababu ni waumini, ni vijana ambao wanamtukuza Mungu, wanajikusanya pamoja, waachwe waendelee, wakati sisi viongozi tukiendelea kutatua tatizo hilo na tuone nani mwenye mamlaka ya kuongoza dhehebu hili. Matokeo yake polisi wanakataa, wanawafukuza vijana, wanataka kuwapiga risasi, wanataka kuwapiga marungu, jambo ambalo ni kinyume na sheria ya nchi. Sasa unamkataza kijana asiendelee kuiba, unataka akaibe, unataka akawe malaya, wakati misingi ya maadili iko katika neno la Mungu.
Ni mengi ambayo tunaumizwa. Tumekuwa na uhuru miaka mingi, tunafanya mikutano ya amani, watu wanachangia pesa zao, watu wamekuja na magari, wamelipia hela nyingi, halafu matokeo yake wanarudishwa, hata mkutano hawafanyi. Watu wameumia sana kwa kitendo walichofanya wengine, na wakati huo wao ndio wanaasi imani yetu. Kwa hiyo mama, tunaomba tusaidie. Kama tusikiliza mama, wa mama tunalia, wa mama tunalia kwa sababu watoto wetu wakisikiliza neno wanakuwa vizuri, wanabadilika. Watoto wengine ni majambazi, wengine ni wezi, wengine hata tukisema hawatusikii. Mama tusaidie, tupate uhuru wa kuabudu ili watoto wetu wapate mafundisho. Kwa kweli mama, sisi tunaomba, yani tunanyanyasika kwa kiwango kikubwa. Tusaidie mama, hatuna namna, tusaidie. Tunachohitaji ni uhuru wetu tu wa kuabudu, tumwabudu Mungu. Katiba ya Jamhuri inatulinda kuabudu imani tunayoitaka. Tunaomba mama utusaidie kama unatusikiliza.
Na mimi najaribu kuangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kifungu cha 19 kama sikusahau, inaeleza uhuru wa dini. Wewe ukiwa Muislamu siwezi kukulazimisha uwe Mkristo. Tunashangaa hawa ndugu zetu, na mimi polisi siwezi kuwalaumu, wakati mwingine hawaelewi mambo haya, hata RPC mwenyewe anaweza sijue, na kwa sababu anakana wa upande mmoja, ndiyo maana inampelekea awe na tamko kutokana na hizo barua zinazotembea. Sasa mimi nilichokuwa ninaomba, kila kitu kinahitaji amani kwenye maisha. Nchi yetu ni ya amani, tunatamani kuabudu, vijana wanatamani kujifunza neno. Tungekuwa na semina za vijana, lakini kutokana na tishio la mabomu na nini, watu waliogopa. Mimi ni muombe mama, naungana na wenzangu kwamba kanisa huwa lina mchango katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nasimamia kanisa pale, tunafanyaga mikutano, majambazi wanaokoka. Mama yetu alishughulikie hili kwa uharaka ili damu isije ikamwagika, kwa sababu watu wana hasira. Utamuondoaje mtu kanisani, alichangia bati, alichangia nini, alafu mtu anatoka tu from nowhere anasema wewe hufai, ondoka. Kwa niombe jeshi la polisi, si walaumu kwa sababu hawajui, hawa wanatakiwa kuelekezwa na wenyewe.
Serikali inalitambua kanisa la Baptisti kwamba ndio linalotambulika kihalali kwamba lenye usajili, lakini watu wamekuwa wakilazimisha, wanasema kwamba sijui kuna jumuiya au convention nao wana usajili. Tumewaelimisha wananchi kwenye mikutano mbalimbali kwamba kama nilivyoeleza hapo awali kwamba linalotambulika ni kanisa la Baptisti Tanzania, na kuna baadhi ya barua inaonekana kama zimefojiwa. Jikusanya kule Mnyegera. Kule Mnyegera nilizipata zile habari, tukawaita, kaelekeza waende kwa OCD wakapata ufafanuzi, na mimi mwenyewe niliwasiliana nao wale viongozi wao, nikawaambia linalotambulika ni kanisa la Baptisti Tanzania, ndio lenye usajili, linatambuliwa na msajili wa jumuiya za kiraia. Sasa lazima watu waitishe serikali, na ndio katiba inavyoelekeza. Sasa hatuwezi kusikiliza mtu mwingine mwingine tu, na utaratibu wote walishawekwa. Lakini mimi nashukuru kule Mnyegera watu walitusikiliza na walitii maelekezo ya serikali na walitawanyika. Ile kongamano halikufanyika kwa sababu lilikuwa linafanyika kinyume cha utaratibu na hali ilikuwa ya amani kabisa.